Ni nini hili ulilolifanya?
Mwanamke akasema,
Mwanamke akaanza kusema,
nyoka alinidanganya nikala.
nyoka alinidanganya nikala.
Bwana Mungu akamwambia nyoka,
Bwana Mungu akamwambia nyoka. Mungu alipoona tu amemwambia mwanamke, mwanamke amehamisha Kiswahili, amempelekea nyoka. Mungu akaona huyu mwanamke kwa kuwa anajitetea, ngoja nianze kwanza na nyoka.
kwa sababu umeyafanya haya,
Kwa sababu nyoka inaonekana mtihani wote huu unakuangukia wewe, umeyafanya haya.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama
Akasema wewe sikuulizi, naanza na laana moja kwa moja, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa
na kuliko hayawani wote walioko mwituni,
na kuliko hayawani wote wanaoishi katika mli. Yaani wewe aulizagi naye. Yaani hana haja kumuuliza nyoka kwa sababu inaonekana kibarua kimemwangukia.
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
Ndio.
Kwa tumbo utakwenda
Anasema kwa tumbo utakwenda. Sasa hapo ni kitendawili. Kuna mwingine anasema sasa ina maana nyoka alikuwa na miguu. Ina maana alikuwa anatembea. Ina maana alikuwa anaendea nini? Sikiliza. Ghadhabu inapokuwa imekuja, neno litakalotoka kinywani kwa Mungu ndio hilo hilo litakalokuwa. Sema amina. Anasema kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi
na kwa mavumbi siku zote za maisha yako.
Siku zote.
Maisha yako.
Yaani manake wewe nyoka kazi yako itakuwa ni kula vumbi tu. Alisaidiwa. Yaani eneo hilo alisaidiwa. Itakiwa aseme wewe nyoka utalima atakula mwanadamu. Yaani ilitakiwa. Yaani kwa sisi tunaoanza kutengeneza mfumo, ningekuwa nipo kwenye eneo lile ningesema hivi, kwa sababu wewe nyoka umemsababishia Adamu ale kwa jasho na umemsababishia huyu mwanamke apate mateso ya uchungu, sasa wewe utamlisha. Tungekuwa tunamlisha minyoka, nenda kalime. Kalime. Sema amina. Sasa likapewa nafasi, likasema Mungu akaliambia nyoka utakula mavumbi. Sasa mavumbi jamani, kwani ana gharama? Yana gharama? Akapiga hesabu nyoka akasema hapa penyewe mavumbi haina shida. Mavumbi siku zote utafanya nini?
15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke.
Akageuza akasema kwamba sasa sikiliza nyoka, hautakuwa adui na huyu mwanamume, utakuwa adui na huyu mwanamke. Sikiliza, mateso yameanza kurudi sasa. Anamwangalia mwanamke alafu pia anamwangalia nyoka. Wakati mwanamke aliumbwa kwa mfano, akawekwa kwenye bustani kwa mfano, akawekwa katika mazingira mazuri. Hapo hapo Mungu akageuza, anaanza kumpa kitu kitakachokwenda kumfanya aanze kuumia. Anasema nitaweka uadui kati yako wewe mwanamke pamoja na nyoka. Mwanamke upo? Kuna wakati tunapitia suluba na mateso makali, kumbe yalianza tangu pale sauti ya Bwana ilipoanza kuanza kusemezana na yule mwanamke wa kwanza. Ghadhabu imeanza.
Na kati ya uzao wako na uzao wake.
Na kati yako wewe na uzao wako wewe. Okay, kumbe kati hata wewe mwanaume. Kwani nyoka inachagua wa kung'ata? Inang'ataga wa kike tu. Kwani mwanaume amezaliwa na nani? Aya, mtaniambia nani alikuwa wa kwanza kuzaliwa? Nani alitangulia kuumbwa? Alitangulia kuumbwa?
Mwanaume.
Na mwanaume anatoka kwa nani? Ndio mtajua hesabu za Mungu zikoje. Haleluya. Haleluya. Hesabu za Mungu zikoje? Bwana aliweka ili wote tuheshimiane. Kuku na yai kipi kilitangulia? Yai. Kuku na yai kipi kilitangulia? Kipi? Kuku. Kuku nitangulia. Yai. Hesabu za Bwana hazichunguziki. Sema amina. Sema amina, sema amina. Sikiliza, ndio maana akisema nitakubariki kesho, watu wanaangaliaga kampaji aliko kabeba. Hesabu zake hazichunguziki. Anaweza kukubariki hata wakati hauna chochote. Haleluya. Watu wanaangalia Bwana akisema nitakubariki, eti nina nini mkononi? Sikiliza, hesabu za Bwana si hesabu za wanadamu, za kwenda Dar es Salaam na Dodoma, za kwenda India na China ili kwamba ukaipatia chochote. Hesabu za Bwana anaweza kukupa pesa hata wakati ambao ulikuwa hujafikiria. Wewe hujajua eh? Wewe hujajua eh? Ungejua lazima ungebarikiwa.
Lazima ungebarikiwa mwanamke mmoja akisema kesho nitaleta furaha katika ndoa yako. Mungu angalie leo mmepiga nete, anaweza kukamata hilo mwanaume akaliweka ndani, halafu mambo yakawa mazuri, akalifunga mikono chini, akaliambia kwa amri yake, nenda kaokoke, likaenda likaokoke. Ah! Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu kwa sababu anajua. Anajua, sema amina. Mateso ya mwanamke anayajua, mateso ya mwanadamu anayajua. Sema amina, sema amina. Sikiliza, alipokuwa anaendelea, Biblia inasema kwamba akaanza kutoa hukumu kwa mwanamke. Ndipo shida ilipoingia siku ya kwanza. Anasema mwanamke, sikiliza, utazaa kwa ule uchungu ule ndio ambao hata sasa mnaishi nao. Ndio maana ukimkuta mwanamke popote pale, nimekuambia leo nataka nikupe dakika 5 tu, dakika 5 ambazo zitakusaidia, alafu nao utatoka ukijua Mungu leo amesema na mimi. Sema amina. Sema amina, sema amina. Sitakwambia kwa mlolongo wala kwa namna, lakini nataka utoke na kitu ambacho kitakuondolea uchungu ulioko ndani ya moyo wako, ambao umekamata nafsi yako. Hata wakati fulani haujawahi kucheka kwa sababu ya kile ambacho Bwana alikisema kwa mwanamke wa kwanza, hata leo mnaishi nacho. Ndio maana mwanamke siku zote anaishi na stress nyingi, anakaa katika mazingira ambayo hata yeye hapendi. Hapendi. Nani mwanamke anadharauliwa katika dunia hii? Sema amina. Sema amina. Nimekuambia Mungu hesabu zake hazichunguziki. Wote amewaumba kwa mfano wake na ameweka kwa kusudi lake. Lakini huyu mmoja anaishi kwa sababu ya neno ambalo lilisemwa mara ya kwanza. Siku ile ambao wamemkosea Mungu, wameanza kupewa adhabu. Adamu anaambiwa utakula kwa jasho, Eva utazaa kwa uchungu. Ile neno uchungu maana yake ni maisha yaliyo magumu ambayo yanaleta shida. Anaishi kwa uchungu katika vitu vingi sana. Sema amina. Sema amina. Mambo yake yote ni uchungu tu. Uchungu tu. Juzi nilikuwa naangalia kwenye comment, siku napewa hii neno na wiki ngapi hivi? Mungu ananiambia kwamba angalia wanawake jinsi ambavyo wanaishi katika mazingira ambayo hata wao wenyewe wanachukia kuishi duniani. Nikasema Mungu maana yake nini? Nikapewa sehemu moja wakati pameingia kamtafaruku hapa Tunduma, watu wanaiba. Wakati wanaiba, mnielewe tu, wanaiba. Nataka niseme vini? Wakati wanaiba. Sasa nikaangalia pale chini watu walio comment, nikakuta maelfu ya wanawake wamekomenti. Nikafungua niangalie wamekomenti nini. Nikashangaa wanasema kwamba yani wanaoiba ni afadhali waje waibe kwa mme wangu. Nikakuta wengine wanasema kwamba wakomeshwe maana wanatutesa. Mwingine anasema kwamba yani hao watu kama wanapatikana popote ni afadhali waje waibe hata kwa mme wangu, kwa sababu amekuwa yani analinga kweli kweli. Umenielewa? Yani popote pale yeye ni kuendaga, akiibiwa huyo nitaishi naye kwa raha. Nikasema moyoni mwangu kwamba wanawake wanaishi kwa uchungu kweli, wanaishi kwenye wakati wa uchungu kweli. Ndio maana hata akili zao zinafika sehemu unakuta anaongea mpaka na vyombo, utafikiria na akili zote, yani anaosha vyombo anaongea nini? Maisha yake yako katika mazingira ya maumivu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nikarudi tena kwenye maandiko. Kwa nini mwanamke anakuwa na uchungu? Nikamkuta kwenye Mithali anasema mwana mpumbavu ni mzigo wa manake mama anakula vitu vibaya vibaya kila wakati. Haleluya. Haleluya. Sasa nikapiga hesabu, mbona uchungu umezidi sana kwa hao wanawake? Watafanyikaje mpaka waondoe uchungu? Sikiliza. Nataka nikusaidie leo. Najua umeteseka sana. Kuna mtu umekuja kanisani lakini nyumbani unatamani ungebaki hapa hapa mchungaji asimalize neno. Yaani unatamani bora kanisani kule tunakuwa na raha tunacheza hapa na kucheza. Ukiingia ndani jamani naingia utafikiri jamii. Limenuna kweli kweli kila kitu. Iki ni kinini? Iki ni kinini? Iki ni iki kwa nini iki kwa hapa? Iki hapa iki. Kwa ukimwona tu anapiga hodi, mama anachanganyikiwa hata vya kufanya vizuri, anashindwa. Unakuta ameshika aka akisikia tu na akisikia tu na yani anachanganyikiwa nini? Anaishi kwenye wakati wa uchungu kila wakati. Leo Bwana akuondolee uchungu huo katika jina la Yesu.
Kwa sababu yeye aliyeumba jana ataumba hata leo tena. Aliyemfanya Adamu atamfanya na huyo pia awe mtiifu. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Uchungu umejaa mno. Kila wakati uchungu, yani moyo wako unakwenda mbio spidi, spidi. Unaonja chumvi mara mbili mbili, kisa jana alisema chumvi kali. Ukaweka kidogo akasema chumvi mbona haimo. Unaweka nyanya tu bila maji anasema kwamba kwa nini mchuzi haupo? Unaweka mchuzi anasema mbona mna au umeweka mchuzi mwingi. Yaani ni uchungu, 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 uchungu. Yaani unaishi uchungu, uchungu. Kidogo mkija hapa kanisani ndio kidogo likikaa kule likipita neno kama hili unatupia na sura. Ongea baba. Alafu ukirudi nyumbani naye anakomeshea. Ndio uko unashangilia sana eh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiangalia mwanamke mpaka sasa anaishi kwa kuteseka sana kwa vitu vibaya vibaya tangu pale Mungu aliposema. Kwa vitu vibaya, mithali. Vitu vibaya ndio vya mwanamke. Vitu vizuri. Kama mnanikataa, Mithali andika hiyo. Ile 10 mstari wa kwanza. Alafu andika na Timotheo ambayo Mungu anatakiwa leo akutendee.
Mithali 10 mstari wa kwanza.
Ngoja uandike na Timotheo wa kwanza ule mstari wa pili, mlango wa pili 15. Yaani mwanamke anaishi, yaani yeye anamiliki tu vitu tubaya tubaya. Muulize mke wako kama upo naye nyumbani, lakini sio hapa. Kamuulize. Kuku zote za mwanamke. Kama mna ng'ombe pale nyumbani, ya baba. Kabisa. Kuku za mama. Ng'ombe. Kwa hiyo mama anapenda kuchukua tudogo tudogo tudogo. Steki zote, steki steki. Steki za hata mtoto akichukua sema hiyo nyama ya baba umekula wewe. Firigisi ya mama, miguu na kichwa. Sahani za plastiki za nani? Za zenyewe ukiachia zinaliangangarata za nani? Kwa nini? Anaishi kwenye wakati wa maumivu kila wakati. Kitu chochote kilicho kizuri ni cha baba. Cha baba. Kizuri chochote wanasema ni cha baba. Kitu kibaya ndio wanakipigilia kwa mama. Toka. Toka kwa mama. Tuone Mithali inasema nini?
Mithali sura ya 10 nasoma katika jina la Yesu. Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye.
Huyu ambaye ni mzuri anamfurahisha. Aha.
Bali mwana mpumbavu ni mzigo.
Wapumbavu wote ni mzigo wa nani? Kwani hawa watoto wamezaliwa na nani? Wamezaliwa na nani? Baba yao ni nani? Huyu mpumbavu na huyu mwenye hekima wote baba yao ni yupi? Kwa nini huyu mbaya anaenda kwa mama? Mzuri anamfurahisha baba, ndio anasema huyu ndio mtoto wangu, ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwa wa kwanza kufanya chokochoko kwenye bustani, afu ukapata shida, ulitamkiwa neno ambalo unatakiwa ulifute, ambalo linatakiwa kwako lisije tena, lenye maumivu kwako. Muombe Bwana toba ili mwanamke uanze kuwa na amani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwani Adam hakula tunda? Kwani akasema utakula kwa jasho? Alafu anasema huyu mwingine utazaa kwa uchungu. Manake magumu yatakuwa juu yako. Alafu kwani Adamu Akwambiwa na kwamba na Eva kwamba nyoka huyo hapa ndiye aliyesema nani? Tule. Kwa nini anasema nitaweka uadui kati ya wewe mwanamke na nyoka? Asemi Adamu kuanzia sasa utakuwa wewe una adui na. Wapendwa, lazima tujue mwanamke anaishi maisha magumu sana kwa wakati fulani, ana machungu mengi kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana alilisema katika kitabu cha Mwanzo. Lazima mwanamke uchangamke, urudishe upendo mpya kwa Bwana, kutafakari uso wa Mungu kila wakati, kujua kwamba kuna mahali nilipoteza nafasi, lazima nirudi Bwana, niondolee machungu ambayo yameinuka katikati yangu, hata yananiletea shida ninapoishi katika dunia hii. Yesu asifiwe. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Wanawake, Yesu atusaidie. Ndio maana magonjwa mengi mengi duniani hapa, magonjwa mengi yanaanza na mwanamke. Mlichopendelewa ni kuishi miaka mingi. Wanawake mmependelewa, mnaishi miaka, ndio mlichopendelewa. Lakini watu ambao wanafanyiwa biashara za kuto atakupenda, anaongoza mwanamke. Mmeona madansa wanakuwa uchi wa kiume, tudada penu penu, alafu tunachezea hapa tu, gari inaenda hivi, badala kwamba wageukie huku, ha kako penu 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 penu. Ukikauliza we unafanya nini? Natafuta hela. Nini? Kupata hela kwao ni kwa ugumu ugumu tu, katika mazingira ya uchungu uchungu tu. Hakawezi kupewa hela mpaka kaonyeshe mwili wake, kadhalilike, alafu ndio kapewe hela. Mbona wenyewe mnapata magumu wanawake? Kaangalia matangazo yoyote yale kwenye TV yako yanayoweza kuwa ya biashara. Wamailionyesha ni jamaa lina ndevu, limepiga suti kama mimi, alafu ndio wameliweka kwenye kamchezo kabia kanini, ndio limekaa. Tutakuja tudada tumevaa nguo iko hapa, kakitovu kako nje, kamevaa kanguo kamoja kako ndani. Yaani wao ni wa biashara, ni wa mateso muda wote. Sikiliza mwanamke mmoja, lazima utoke kwenye mateso kwa kuomba rehema mbele za Mungu na toba, ili upate msamaha wako. Sema amina. Yesu atusaidie. Wanawake hoye! Wanawake hoye! Watakao muomba Mungu hoye! Wapo hapa wengine wanasema yeye nimezoea na mateso yangu. Kwani uongo? Hata kanga zao zenyewe zinaandikwaga, navumilia na shida yangu. Si ndio wenyewe mnaandikaga? Manake mimi ni wa mateso miaka yote. Kama uelewi kwamba mwanamke ni wa mateso, nani anawaigi kupiga deki nyumbani? Kwani nyumba ya nani? Si yako mimi na Estomina. Kwa nini Estomina anaamka asubuhi alfajiri kupiga deki na kutandika vitambaa? Maana yake yeye wa mateso. Mimi ni bosi. Haleluya. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie wapendwa. Yesu atusaidie sana. Natamani sana Mungu akuondolee machozi ulionayo. Ndio maana wakati mwingi sana maisha yenu yakipangaruka ndani ya nyumba, mwanamke analia kuliko mwanaume. Mwanaume anasema kambi popote. Kambi po. Lakini wewe unasema yeye ni jirani yangu amejenga. Yaani mwanaume anasema hakuna shida. Mwanaume kufa ana chochote hao ni shida. Lakini mwanamke siku zote ndiye anayeleta maendeleo nyumbani kwa uchungu, kuombeleza kwa mume wake. Baba, bana asifiwe. Kamepiga na magoti. Kumwambia direct kwamba tunaomba tujenge akawezi. Anaanza.
Yaani nimeenda kwa Mama John. Kasebule kaka amekaa kaka. Na kachumba kako hivi.
Mwanaume linaunguruma tu.
Ameweka kako hivi.
Alafu nikwambie, kwani viwanja bei? Hamna. Yaani anamchimba chini. Yeye anasema tu.
Yaani mwaka huu, yaani nikimwomba Mungu na sisi tupate hata kama kachumba na sebule tu.
Mwanaume anasema wewe, yani sasa acha nitafute mtaji kwanza. Anasema sawa. Kanaenda kanakaa pembeni, katarudi tena kesho.
Nimeenda kwa Mama Ashura. Hey. Amepiga kadari kana.
Yaani anaanzia mbali.
Lakini mwanaume akipata pesa anaga mjadala, uonage uchungu. Unakuta ghafla ameleta kusofa ndani kwenye nyumba ya kupanga. Yo, huyu mama anasema tu asante, lakini huku moyoni anasema hizi hela umenunua milioni 2 hizi, tungenunua uwanja hata kule chini tungekuwa na uwanja. Kwa hiyo umeleta kusofa, kwa anasema asante, asante, huku akikuona kusofa anakukemea kwa jina la Yesu. Akiondoka. Lakini baadaye anarudi tena kwenye moyo ule ule, kwa sababu ameumbiwa kusamehe na kukubaliana na mateso. Anarudi anasema kwamba mume wangu ameniletea kusofa kwa shilingi ngapi? Milioni 2, milioni 2, milioni 2. Huko anagusosola. Yesu atusaidie. Wanawake hoye, mmeumbiwa moyo wa msamaha, lakini mnateseka sana. Hebu tuone anasemaje Timotheo katika jibu lako ambalo unatakiwa uende nalo. Haleluya. Haleluya. Amjapata nifungue mwenyewe.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13.
Ehe.
Nasoma katika jina la Yesu.
Semaga amina. 15.
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Anasema, hebu anzia pale juu kidogo.
Nasoma
Huyu mwanamke, sema huyu mwanamke kwanza. Sema huyu mwanamke pamoja na mateso yote, pamoja na watoto wake kwamba yeye anapewa wabaya, lakini tumaini la Mungu lipo ambalo litafanya haya. Twende. 10, 10, 10, anza 14.
14. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa.
Ila mwanamke alidanganywa
kabisa. Akaingia katika hali ya kukosa.
Akaingia katika hali ya kufanya nini? Kwa sababu huyu mwanamke ndiye aliyekosea, ndio maana akapewa mateso makali. Sasa,
Walakini ataokolewa kwa uzazi wake.
Walakini ataokolewa kwa uzazi Yaani manake ataokolewa yeye pamoja na watoto wake.
wake.
Yeye pamoja na mimi hapa, sema amina. Si tumekubaliana kwamba mimi natoka kwa mwanamke, si ndio? Mwanaume amekataa. Mimi si natoka kwa mwanamke na mwanamke anatoka kwangu, si ndio? Manake tumeposania. Tumeposania. Kiswahili nacho sema amina.
Kama wakidumu katika imani na upendo.
Lakini wataokolewa kwa sababu wamedumu katika imani. Sema moja. Upendo, sema mbili.
Na utakaso.
Na utakaso.
Pamoja na moyo wa kiasi.
Pamoja na moyo wa nini? Na moyo wa nini? Sema upendo, imani, utakaso na moyo
wa kiasi.
Huyu ndio mwanamke ataokolewa. Asipokuwa na hivi vitu vinne hawezi kuokolewa. Atapita kwenye ziki kila siku, kwa sababu roho ya utakaso ambayo inasababisha Mungu aondoe mateso juu yake haiko. Kwa Mungu atakuwa anaendelea kumwacha aishi katika hali ile ile aliyokuwa amepewa katika siku ile ya kwanza. Wanawake tupo? Manake lazima tutakaswe, tujitakase, tujioshe. Ndio maana nyinyi mmeumbiwa kulia kila siku, siku zote, ili mateso yaanze kupungua. Vipi ukawa unaishi na mwanaume ambaye hajaokoka, mateso alionayo, siku moja Mungu akamkamata kilabuni, akaamua aingie kwenye neema ya wokovu. Siku unamkuta anakuja kutubu hapa madhabahuni, ndio nyewe mnatoka mpaka makamasi. Yesu, wasema nini? Nini analia huyu? Anasema yani nimefurahi sana mume wangu kuokoka, amenitesa siku zote, amening'oa meno. Unaonyesha mpaka meno aliyopigaga ya huko yaling'oka. Unasema angalia aling'oa. Ili kovu silione hivi. Ameokoka. Yani mpaka siamini, mpaka siamini. Nini? Moyo wa utakaso unaweza kumvuta mume wako akaingia madhabahuni kwa Bwana na akawa mwanaume kama wanaume wengine. Wanawake tupo. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo. Roho ya upendo, sema upendo. Roho ya upendo ni roho inayobembeleza mbele za Bwana, kujali, kufurahia kile unachoambiwa kwa ajili ya madhabahu. Sema amina. Sijajua kwa nini leo Bwana anataka kusaidia mwanamke. Wakati huo unaishi kwenye shida, hata roho ya upendo kusema Bwana nakupenda kwa sababu umeniruhusu nikae magotini pako, pengine unifungulie njia zangu. Una leo nakuambia roho ya upendo katika jina la Yesu upewe ili mume wako apate kuwa salama.
Wanawake wamepewa vitu vingi. Wamepewa vitu kwenye Biblia hii unaosoma. Neno mwanamke limeandikwa mara 1600. Hiyo 1100 vitu vya kufanya mwanamke vizuri na vibaya, na vingi sana ni vibaya. Ndio maana ukuta hata kwenye maagizo tu ya kuishi hapa duniani, mwanamke amepewa maagizo mengi ya kufanya. Mwanaume amepewa tu namna ya kustiri mwili wake vizuri, kuvaa vizuri. Lakini mwanamke, sema mwanamke. Nyaraka nyingi sana Paulo aliandika kwa sababu ya wanawake. Nini? Kwa sababu ninyi mnaishi kwenye wakati wa mateso, sema amina. Na wakati mwingi mnaigaiga tu vitu ambavyo sio twa kuiga. Haleluya. Wanawake, sema amina. Wameanza kunichukia, wanasema mchungaji anataka aende wapi? Nataka nikuelekeze, kuna vitu vingine vinaongeza mateso tu. Vinaongeza nini? Wewe piga hesabu. Kutamani nywele ya mwenzio kwenda nayo saluni, kwani sio mateso hayo wakati wewe hauna hela ya mboga? Sio mateso hayo? Yaani umechukia kabisa, kimetuna na hapo unasema yani mimi hujanipa hela za kusukia, yani wakati huo hata unga ndani haupo. Si dhambi hiyo. Unataka nywele hapo akupe ili mkae na njaa ndani. Ah, mimi hawajapaka kucha. Ah, we kucha za nini hizo? Sio mateso hayo. Ah, wenye saruni hapa wamechukia. Naharibu uteja, sema amina. Naharibu leo wateja. Sema mateso. Ndio maana mwanamke akivaa gauni siku moja hilo hilo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 kanisani anaacha kuja. Nini mateso? Mwanaume sasa hata akiwa na jinsi moja mwanangu kanisani. Kiatu kile kile, jinsi lile lile kanisani. Muulize mwenzio hapo, mwanamke mwenzio, unaishi kwenye mateso sana ya kujiumiza muda mrefu. Na ndio maana yale mateso yakishaingia ndani yanaumiza. Kinachotokea ni nje, kinaanza kumuumiza wa nje ambaye ndio ubavu wako. Sema ehe. Inatokea mwanaume hajazoea mateso. Mwanaume hajazoea na hapendi. Na ukitaka kujua kwamba mwanaume hajazoea mateso, mwamshe muda ambao sio wa kuamka, yeye hajapanga kwenye ratiba zake, mwamshe. Naomba nisaidie nje huko kunianikia tanguo, utaona. Utaona. Hajazoea, lakini yeye kukuamsha kwamba kanipashie maji, kanipashie maji ni kawaida. Rahisi. Amerahisisha. Sema amina. Anapokutana na mateso yanayotoka kwenye kinywa chako, mwanaume kufa kesho kutwa ni sekunde 2. Unafikiri kwa nini wanaume wengi wanakufa? Kwa sababu ya kuogopa mateso. Mateso tu. Mke wake akimjibu tu ovyo mara kwa wiki kamoja, ndoa haipo, wakati wao amekujibu miaka 3. Wanaume, haleluya. Haleluya. Vipi Yoko, mwenzio akakwambia kesho utamka wewe kukoka moto au utasonga ugali wiki hii. Mateso hayo ya nini? Anaacha, anaanza kwenda kula kwa mama ntilie. Nimesha kufanya control. Ameniacha mama, amesafiri, ameenda Morogoro. Aliacha kila kitu pale ndani. Ameenda Morogoro kwao. Kukoka moto baba. Kukoka moto ni kitendawili. Alifika alikuta maharage yake yamejaa kwenye chungu, yana ukungu. Amekaa kule wiki moja ni kama amekaa mwaka. Muulize mwanaume, unakoendaga kukaa kule miezi 4 3, nateseka mimi au siteseki? Mama anavumilia na mateso yake. Leo nataka nikuombe, usikae na hayo mateso, muombe Mungu akuondolee mateso katika jina la Yesu. Unajua kuna vitu vingine vigumu. Unafikiri wewe ni jukumu lako wewe la kuingiza fedha katika nyumba? Kwa nini mpaka anaanza kusema kwamba ni wanawake wengine mnakaa kaa tu hamna kazi, hamna kaa kaa tu nyie, yani mnakaa kaa. Sikiliza, mwanamke ni pambo, sema amina. Akiingiza chochote haleluya, asipoingiza wewe ni jukumu lako kumlisha. Au ataogoja nigeuke. Yaani wewe uleti malengo, ufanye nini na nini na nini. Akikupa malengo haleluya, asipokupa haleluya. Na kuna kasiro gani gani fulani. Mwanamke kama ni unaanza kumiliki fedha nyingi nyingi, wanaume wanasema kwamba huyu atanizidi spidi. Huwa wanaiba. Wengine wanaiba, wengine wanaazima kwa staili. Kurudisha sasa. Kitendawili.
Niazime kalaki mbili. Kakiingia huko chokoroti. Ni chokoroti kweli. Na wewe kudai ni mtihani.
Nini? Umehesabiwa mateso. Yeye mwazime kama atakupa.
Atakwambia unataka kufanya kazi gani? Hiyo kazi utakuwa unafanyaje fanyeje?
Yaani paka mwelekeze kitu cha kufanyia. Wanaume hoye. Nye wamewauliza? Wamewauliza?
Sikiliza mwanamke, lazima ujijue kwamba kuna neno lilisemwaga mara ya kwanza wakati Eva amekosea kwenye ile bustani, ndilo ambalo linasababisha niteseke mpaka nimeingia majukumu ya kumsaidia mwanaume ya kula kwa jasho, wakati yeye ilitakiwa mimi nikae tu na mstarehe, nizae kwa uchungu, lakini wakati huo ninazaa kwa uchungu na mateso nayapata wakati wa kujifungua, kisha nabeba tena na mifuko, naanza kutembeza mboga, kaa mboga mboga, nikimaliza mboga nakuja napiga na deki, nimemaliza na deki tena naanza kukimbia kwenye kuni. Yani mateso mateso mateso. Linakuja liwile linaweka miguu juu ya meza, umeleta nini? Umepika nini?
Nini? Umeshindwa kuingia na moyo wa toba. Anatufunulia hapa mtumishi wa Mungu Paulo, anasema muwe na moyo wa